Bwana, hii imetokea huko Bukoba ambapo mtoto mchanga ambaye amefahamika kwa jina la Antidius Avitus wa miezi 4 amekutwa amefariki dunia na baadhi ya viungo vyake vya mkono wake vikiwa vimenyofolewa huku bibi yake wa kambo akihusishwa. Mauaji hayo yametokea Nkindo huko kijiji cha Itawa, kata ya Karabagine, manispaa ya Bukoba. Na akizungumza na waandishi wa habari Novemba 11, mama mtoto huyo Doris Avitusi amesema tukio hilo lilitokea Jumamosi Novemba 9, 2024. Doris Avitusi ni mama mzazi wa marehemu wa mtoto anayesadikiwa kuuawa chumbani na kunyofolewa baadhi ya viungo kwenye mkono mmoja. Ni huyo mama unayemshuhudia. Amesema asubuhi alikuwa na mwanaye akiwa mzima na alimwandalia uji kabla ya kwenda naye kanisani kufanya usafi. Anasema alirejea nyumbani mchana akiwa amembeba mgongoni akiwa amelala na akapitiliza kwenda kumlaza chumbani. Akisimulia huko akibubujikwa na machozi, Doris amesema alienda dukani na aliporudi akaendelea kupika chakula cha mchana huku mtoto akiwa kalala. Anasema alipomaliza shughuli zake alienda kumwangalia tena, ndipo akakuta chandarua na mashuka akiwa na madoa ya damu. Alipomfunua mtoto alikuwa anatokwa na povu puani na mdomoni, na mkono ulikuwa umechunwa ngozi na baadhi ya viungo vyake vikiwa vimenyofolewa. Baba mzazi wa mtoto huyo Vitus Ponsian amesema alipofika nyumbani alikuta mwili wa mwanaye umelazwa kifudifudi ukitokwa na povu huku baadhi ya viungo kwenye mkono wake mmoja vikiwa vimenyofolewa. Amesema alitoa taarifa kwa viongozi wa kitongoji na majirani ndani ya nyumba hiyo. Amesema anaishi na mama yake wa kambo baada ya baba yao mzazi kufariki dunia. Amesema yeye, ndugu zake na mama hao hawana maelewano mazuri kutokana na kugombea mirathi ya baba yao. Ofisa mtendaji wa kijiji cha Itawa Kilego Magoli amesema alipokea taarifa za mauaji ya mtoto huyo saa 11 jioni baada ya kupigiwa simu na wananchi. Amesema familia hiyo ina migogoro ya mara kwa mara kati ya mama na watoto wa marehemu wa baba yao. Jirani wamezungumza masuala mengi sana ikiwemo kusikitishwa na tukio hilo, na hivyo wameomba hifadhi ya jina lake lisitajwe. Jirani huyo amesema kwamba wanandoa hao wanamtuhumu mama huyo kwa mambo mengi na hata hilo wanamuhusisha huyo mama yao wa kambo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Chatanda Blasius hakupatikana kuzungumzia tukio hilo. Tukio hilo ni kweli limetokea, mtoto mchanga ameuawa na amenyofolewa viungo. Bibi wa kambo amehusishwa.